Kaje msingi thabiti. Fanya.
You must ensure that you have been forgiven.
Lazima uhakikishe ya kwamba umesamehewa.
What is it that stopped people from repentance?
Ni kitu gani hii ambayo inafanya watu wasitubu?
I was afraid.
Niliogopa.
Magati, don't repent.
Magati, usitubu.
Wewe utajiaibisha hapa.
Utajiaibisha hapa.
Kwani uogopi watu watakuona aje?
Kwani uogopi? Watu watakuona aje?
What are they trying to do in me?
Wanajaribu kufanya nini nami?
They want me to be a fearful.
Walitaka kuwa kwangu mimi niwe muoga.
But the question is, when Adam was hiding away,
Lakini swali ni, wakati Adamu alikuwa akijificha, je, alikuwa ameokoka au la?
was he born again or not?
Wapendwa, amebarikiwa yeye ambaye dhambi yake imefunikwa, sio yule anajifunika.
Blessed is he whose sin is covered, not who covers his sin. So how will you keep hiding and covering?
Je, utajifunika kwa muda gani?
If you have a salvation that cannot face repentance, you begin growing weak.
Kama uko na wokovu ambaye haiwezi lenga toba, unaanza kuwa dhaifu.
The strength of salvation, number one, do not hide any sin.
Nguvu ya wokovu ya kwanza, usifiche dhambi, ilenge, itubu.
Face it. Repent it. Even if it takes how many years, God will remember you.
Hata kama itachukua miaka ngapi, Bwana